Bill imepelekwa leo parliament ambao watu wengi hawajajua kwamba ni bill gani imepelekwa. Allocation ya mambo ya revenue ambayo inapelekwa kule county government, Sylvanus Osoro, Kimani Ichung'wah, Mheshimiwa Ndindi Nyoro wanataka kupunguza zile pesa inapelekwa kwa county.
Wakagene Jaluo.
Ngoja. Kwa sababu gani? Wanadai ya kwamba magavana wanatumia hizo hela kutembea nayo kwa matanga na kuhaya goons. Hiyo ndio kitu ambao wanajaribu, hiyo ndio madai, malalamishi yao, malalamishi Osoro.
Si hata yeye aende matanga.
Swali ambalo tunataka kuuliza Mheshimiwa Osoro
Mwambie narudi.
ya kwamba wakati unafanya kisu kwa sababu kumbafu ya ukosefu ya kujua na mambo ambayo yanakudanganya kwamba leo uko kwa serikali na utakuwepo kwa serikali milele. Ndugu yangu, Simba Arati akipewa pesa haimaanishi sasa hiyo pesa ni ya Simba Arati. Hizo fedha ni ya Wakisii, sio mali ya Simba Arati. Wakenya, mwaka 2010 mtu aliyepinga katiba letu ya Kenya ni Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto.
Kabisa.
Leo ako kwa mamlaka, baada ya mwaka moja na mwezi 8 ameanza kukata pesa ya kaunti.
Na mjukuu.
Badala tuongeze pesa, anapunguza.
Mheshimiwa, nikuulize swali. Nasema na hata Simba Arati akienda kwa matanga, ameenda tu kwa matanga ya Mkisii. Mkisii ndiye amekufa. Si mkabila, ameenda kwa matanga ya Mkisii. Sasa wacha aende kwa matanga na hiyo pesa. Na nitasahau kitu. Wale Wajaluo jana nilisikia ukisema kitu. Hati saa hii utalipa taxi ya gari kulingana na gari uko na. Wale Wajaluo wako na TX, wako na magari kubwa, wabebangi watu. This time round kama uko na TX utalipa. Mkikuyu ako na bahati, ana ananunua Probox. This time round Wajaluo Ruto wakagenesi waja.
Thank you.
Mnandi ananga gari. Hakujangi town. Saa ngapi utabeba gari na uko na ng'ombe? Sasa saa hii wale Wajaluo sisi tuko na shida. Mtu kama mimi ile yangu naenda kuweka chini. Mama funike manguo mpaka Ruto atoke kwa mamlaka. Asante. Wacha niende.
Haya. Kwa sababu gani nilikuwa maybe Songa ako na safari. Kazi ya wanaume ni wengi. Ni mingi usiku, so hujui kazi gani anaenda usiku. Mambo ya hii pesa ya county. Mandugu zangu, William Ruto ndiye alikuwa against katiba mpya. Kwa sababu alikuwa anataka ile katiba ya ugandamizaji ambapo ya kwamba rais lazima uabudu rais, utandikie leso kwa barabara, ulale chini akanyage mgongo, ulambe rais ndiye akupee pesa. Mimi swali ambalo ninauliza, kule Uasin Gishu ama Rift Valley kuna pesa ama kuna county ambapo ni ya Wakalenjin? Swali ambalo tunauliza ya kwamba zile county ambazo ziko kule maeneo Rift Valley, wao pia wataki fedha. Mkenya mahali popote ulipo, tulionywa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na wengi wao hawakujua kwa sababu gani Uhuru Kenyatta anatuonya. Wengine wakabandika Uhuru Kenyatta kwamba ni mlevi, ashiki rada. Wengine wakakumbusha kwamba amegeuza serikali imekuwa kama nyumba yake. Cha ajabu, kando na hiyo ya Osoro, ni jana Cecily Mbarire, gavana wa Embu, na Mheshimiwa Naibu Rais Rigathi Gachagua wananungunika ati wanataka one man one shilling. Mnyambo ya punda. Mtangoja sana kwa William Ruto. Kama anataka kupunguza saa hii, nyinyi mnataka one man one vote. Ruto ndiye aliwadanganya nyinyi. Kama Uhuru Kenyatta alileta one man one shillings one vote, Rigathi Gachagua na wengine wote ambao walikuwa Ruto aliwatumia vibaya kuwapinga hiyo mambo ya BBI ya one man one shillings one vote. Sasa hii ndio wanafikiri kwa bwana, nataka nikumbushe naibu rais na gavana wa Embu ya kwamba serikali ni ya Ruto, sio yenu.
Wanjugu oye!
Nyinyi ni caretaker, nyinyi mnakaa nje ya mlango. Serikali ni ya Ruto. Ya kwamba ile siku alikuwa anasema ya kwamba one man one shillings mulikataa. Mandugu zangu, usikuwe against kabila fulani kwa sababu hadi hili kitu nakusaidia. Ani Uhuru Kenyatta anajaribu kusaidia Mkikuyu, lakini walikuwa wanaona kwamba hiyo kitu inasaidia Mjaluo.
Wewe umesikia Mjaluo amesema one man one shillings one vote? Hakuna, hakuna.
Ok wadwa siling achiel.
Wamezoea hali yao.
Siling achiel tin.
Ile kitu ambayo inasumbua mandugu zangu kutoka Central ni kitu moja, mjifunze.